Habari gani mwanafamilia wa Together Online, kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Tiffah Dangote. Juma Lokole pamoja na Tiffah Dangoenga. Tiffah Dangote bana, tukielekea kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ikiwa imebakia siku kadhaa tu hivi. Leo tarehe 4, tarehe 6 mwezi wa 8, ndo siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa kuna video moja hapo imeweza kupostiwa na Juma Lokole. Katoto bana haka ni kazuri jamani. Kako kanafanya mambo ya photoshoot. Kameshakuwa kwelikweli, karembo haka kanavutia, mambo ni moto kwelikweli, mambo ni fire. Juma Lokole ameweza kuposti video hiyo. Mtoto anajielewa sasa hivi, mtoto anajielewa. Yaani kameshakuwa na akili, kanafanya vitu ambavyo hata watu wakubwa wengine hawaviwezi. Ndugu zangu wale wa ndani kule Muleba kule ndani, Kasulu Kigoma kule ndani kule Masasi, ndani ndani kule Mbinga huko, yani hawawezi kufanya vitu kama hivi. Lakini mtoto Tiffah kwa sababu ni mjanja mjanja hivi, mtoto Mswahili, kanafanya mambo kama hayo, utafikiri ni kama mtu kakubwa. Ndio maana mamake huwa mara nyingi anasema kwamba ipo siku mtajivunia kuwa na Tiffah. Maanake Tiffah mamake ambaye ni Zari the Boss Lady anamuona katika nafasi kubwa sana na kuja kuwa mtu maarufu mkubwa mno hapa Tanzania, na watu mtabaki kushangaa na kusema kwamba da aisee, kumbe Tiffah ndo huyu jamani. Tukaona mwanaga tu mtoto mdogo mara hivi mara vile, leo hii ameshakuwa ni superstar mkubwa Afrika nzima, anajulikana kila kona. Kwa ni wakati tukifika tutakuja kuelewa kwamba Tiffah atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Sasa Juma Lokole ameweza kupost hiyo video, hebu tuangalie kwanza alafu tuje tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kupostiwa na Lokole kama Lokole, Juma kama Juma. Lakini watu wanakuambia kanazidi kuwa kazuri na tutakuja kumwibia Diamond Platnumz. Tuangalie kwanza video. Kama toka kuangalia Juma Lokole akaja akaweka emoji ya love akamtag pale Princess Tiffah kwenye 1 na 2, Princess Tiffah kwenye 1 and 2 kwenye ubora wake. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtoto ni mzuri jamani, mashallah, halafu ana confidence, kanajiamini sana, yani utafikiri ni kamtu kazima. Hapo ndo kananiacha hoi kabisa, yani paka nachanganyikiwa, natamani kangekuwa katoto kangu mimi, natamani kangekuwa katoto kangu, ingependeza zaidi. Wasema huyu mtoto ni mzuri kweli, yani kanajiamini, aisee ni hatari. Wanasema kwamba anafanana na Zari siku hizi. Zamani alikuwa anafanana na Diamond, lakini sasa hivi kila kukicha naona anazidi kufanana na mamake mzazi. Wanasema kwamba pesa tu jamani, ukiwa na pesa mtoto anakuwa na confidence. Hapana bana, kuna watu wengine ambao unakuta wana pesa watoto wao lakini hawana confidence, hawajiamini, hata kwenda kusema tu mbele ya kamera inakuwa ni changamoto, lakini hapa mtoto ameshazoea. Unasema kwamba babake na shaka, yani anafanana na babake, anafanana na shangazi yake, anafanana na Zari, anafanana na Mama Dangote. Yani kifupi ni kwamba Diamond hapa hakuibiwa, huyu mtoto ni wa kwake kabisa, bila chenga. Wasema uzaliwe na Diamond na Zari afu ukose confidence, wewe unakuwa si mtoto wa Diamond aisee. Wanasema kwamba jamani, mtoto huyu ukizaliwa kwa upendo, the Duchess of Tanzania, the one and only Princess Tiffah, kiboko ya watu wote ambao ni maadui wa Zari. Na wakati unafika sasa mtakuja kujuta, mtoto anakuwa kweli kweli kwa kasi. Wasema kanenepa vizuri, halafu anavyokuwa sura inakuja kwa mamake mzuri, mashallah, kanazidi kupendeza. Mimi nakapenda katoto, ni ka superstar, yani toka kamezaliwa mpaka leo hii Kanazidi kuwa ka superstar zaidi ya jana. Wanasema kwamba mtoto wa superstar haogopi kamera. Yaani kiukweli ingekuwa ni mimi kwanza hapo jasho linanitoka. Wasema wetu wa vijijini ni kulia sana, wanaanza kulia wanaogopa kamera, lakini Tiffah ana confidence kuliko maelezo. Wasema Tiffah ana sura ya kizee jamani, ka jamani. Huyu hapa huyu akamwambia kwamba kama yako mpuzi wewe, yani unatoaga wapi roho na nguvu za kucomment ujinga kwa mtoto mdogo kama huyu? Mpumbafu wewe. Unamhitaji Tiffah ana sura ya kizee wakati mwenyewe ni zee lisiokuwa na akili, haujielewi mpuzi wewe. Juma anko wako kamtumia Marioo keki imeandikwa I miss you dad. Okay. Wanasema kwamba wewe unasema kwamba jamani, mbona kama sura imekuja kama vitoto vya Beyonce? Yaani katoto jamani kana sura nzuri, kanajiamini, kana confidence. Wanasema kama mtoto ana mapozi kunizidi hata mimi. Wanasema sema nini kakomaa kwenye mikono huyu mtoto tafikia anabeba gym. Wanasema ameshinda hawa wa Kenya, Wakenya wenzangu tu kujifanya wajuaji wa kizungu na hamna kitu chochote. Wakenya amewashinda Tiffah watu wengi. Wanasema sasa hapa Wakenya wanaingiaje kwanza hapa? Wasema utaweza kuitetea nchi ikiwa Zakayo wenu kashindwa. Wasema kwamba zilo posti unaanzaje kuigusa comment yangu kwanza? Naona wanabishana wao wa Kenya. Wasema mwanangu Tiffah unakuwa haraka. Njoo tu kubwani babako aanze kulipa madeni yake, maana yeye ametuzagamua sana. Na wewe pia tunakusubiria uje uzagamuliwe, tuanze kumcheka kama ambavyo yeye alikuwa anawafanyia ndugu zetu. Katika magauni aliowahi kumuona Tiffah kavaa, leo ndo kapendeza sasa, anaonekana kabisa ni boss baby, yani huyo mtoto akishua. Diamond hapa ana mtoto mzuri jamani. Kama ni mtoto wapo naye. Wasema wow, beautiful. Hizi nguo naomba ziwekwe kwenye kumbukumbu, maana ni nguo za gharama, alafu pia kamependeza katoto kenyewe, kana waka, kana waka kweli kweli. Kama nimeanza kumpenda huyu mtoto jamani, nimeanza kumuelewa mno, kanapendeza kenyewe. Wenye wivu utasikia wanasema mtoto amekomaa, washasema tayari huku. Wasema mashallah, she's so cute jamani, mzuri mwenyewe. Wanasema kwamba jamani, Katiffah kameongezeka uzuri na urembo, yani kanazidi kutuchanganya watu huku walimwengu. Wasema Juma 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 Juma, huyu mtoto jamani, Diamond Platnumz alijizaa kwa kweli. Yani hapa huyu mtoto ni Diamond mtupu, watake wasitake, huyu ni Simba, damu yake wala haipingiki. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi nazo kila wakati. Ungusa mara subscribe button kama kingine ungusa mara moja kwa taarifa za kutosha zaidi.